Kwenu.
Move to streamline muguka trade in Embu by the county government a few months ago has started to pay off after monthly revenue collections shot up to over 1 million shillings. This is after the devolved unit relocated all traders to the new market, which was constructed 3 months ago within Dallas Estate to provide them with a conducive business environment away from vagaries of weather. According to Kirimari Ward MCA Ibrahim Swale, the county was not collecting any revenue from traders who were scattered at different parts of the town for lack of proper structures.
Hii space ni mzuri, security iko poa, sio kama pale tulikuwa pale hatukuwa na security, lakini hapa tuko na security. Kwa hivyo hapa mimi naona ni pazuri, isipokuwa ni vile hii kiwanja ni ndogo, watu watoshei, watu wanakaa kama hata wanaweza suffocate, wanakaa pamoja watu wengi.
Huku tumefurahia sana kwa mheshimiwa kutuleta huku ya, lakini tuko na changamoto. Changamoto ni wakati kumenyesha, tunanyeshewa huku nje. Tungeomba kaunti ituangalilie side ya environment iko sawa, lakini kuko na changamoto sana wakati wa mvua, tunanyeshewa huku. Tungeomba tuongezewe shades.
Tulikuwa hatuokoti chochote katika mambo ya ushuru. Hakuna pesa ilikuwa inaletwa wakati ilikuwa katika area ya Kamuketha. Lakini leo hii tuko mwezi wa tatu. Mwezi wa kwanza kaunti ya Embu tumeweza kukusanya 980,000. Mwezi wa Julai tumeweza kukusanya milioni 1.1. That is 1.1 million. So ukiangalia tayari kuna soko ambayo ilikuwa ina operate pale juu Kirinyaga ya PI. Wote wameacha sasa kufanya biashara pande ya Kirinyaga, wamekuja katika soko yetu hili. Hiyo ni kumaanisha hili soko ni biashara ambayo kila mtu alitamani kuifanya, lakini hawakuweza kupata nafasi.
The High Court has